Wakazi wa Kitengela kaunti hiyo wametoa hamasa ya amani huku taifa likielekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wakazi hao pia wameapa kumuunga mkono Ole Lenku katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Kajiado, huku akiashiria maendeleo ambayo yameletwa na kiongozi huyo. Aidha, wamewaonya wanasiasa dhidi ya kueneza siasa za chuki na uchochezi kwa manufaa yao ya kibinafsi. Senge Suzi na taarifa hiyo kwa kina.
Ni wakazi katika eneo la Kitengela walioandaa maandamano ya amani ili kutoa hamasa kuhusu umuhimu wa amani msimu huu wa siasa na uchaguzi. Wakazi hao wameapa kumuunga mkono Gavana Lenku kwani ni kiongozi mleta amani na maendeleo.
Sisi tunataka kiongozi mwenye maono ambao ni gavana wetu Lenku ambao ametuletea juzi municipality. Ya pili, kiongozi mwenye amani. Tangu gavana wetu aingie tumekuwa na amani, watu wetu wanasherehekea vizuri, wamama wetu wako soko vizuri na wafanyikazi wengine hawana shida.
Tunataka kiongozi ule ako na maono ya kesho nyuma ya Lenku.
Pia wametoa wito kwa vijana kutotumika kama vyombo vya kuzua ghasia, huku wanasiasa wakitakiwa kuwa mstari wa mbele kuhubiri na kudumisha amani na utangamano.
Saa hii since 2017 up to 2022 tumekuwa na amani, hakuna kushikwa, gari zetu tunafanya kazi na amani.
Muwe macho, mtu yeyote asikutumie kutusi mtu yeyote. Sisi kama Wakisii tunataka amani, hata kama ni mpinzani wako usimutusi, wacha tupige kura kwa amani na usitusi mtu yeyote kwa mtandao ama kwa barabara wakati tunaendelea na hii harakati ya kupiga kampeni.
Zimesalia siku 6 tu kabla ya uchaguzi mkuu, na Wakenya kote nchini wametakiwa kudumisha amani na umoja, sio tu kwa manufaa yao bali pia kwa manufaa ya taifa kwa jumla. Senge Suzi, Look Up TV.